Una akili sawa kweli? Yaani akili zako ziko timamu? Mbona wewe binti huna uoga kiasi hicho wewe? Yaani humwogopi hata kakako ambaye akili zake ni kama vifungu vya shati lake vilivyopishana. Alafa, una miezi mingapi huoni siku zako?
Miezi 3 wifi.
Alafa, miezi 3 na umekaa kimya. Yaani huogopi chochote.
Wifi, ongea basi taratibu asije akasikia kaka.
Sasa hizi ndio nyonge taratibu. Wakati ndio kwenye ujinga wako hukuwazia ule msuli kule ndani. Leo anakuvunja hicho kichwa. Yaani Alafa leo anakuua.
Kumbe una ujauzito eh?
Hapana kaka.
Na wewe ulikuwa unamfichia.
Hapana mume wangu, yaani mimi mwenyewe ndo nimemwona leo kwenye hii hali ndo nikawa najaribu kumuuliza.
Hivi unajua natumia gharama ngapi kukusomesha? Eh? Nakuuliza, unajua natumia gharama ngapi kukusomesha wewe? Hiyo mimba ni ya nani?
Kaka, ni mimba ya Sefu.
Hiyo ndio elimu. Nakuuliza, hiyo ndio elimu ndio kuchukua shule. Kwa sababu katoka mjini ha? Nakuuliza, kwa sababu katoka mjini? Nakuuliza kwa sababu katoka mjini. Mshenzi wewe. Twende, twende. Yaani natumia gharama kusomesha wenyewe.
Kuna nini tena? Mbona hivi kuna nini?
Kuna nini? Huyu mdogo wako yuko wapi? Huyu mdogo wako yuko wapi?
Sasa si ungekuja tu pole pole ndugu yangu.
Sitaki ujinga ujinga mimi. Nakuuliza mpumbavu yuko wapi?
Mpumbavu nani?
Mdogo wako hawezi kutoka mjini, anafika na mtia mimba mdogo wangu.
Mimba tena?
Mwambie aje. Umesikia vizuri?
Mimba.
Asipokuja nyumbani leo hii asubuhi jela.
Jela tena?
Segelea. I say mwambie atoke nje. Sija kuzungumza sana hapa. Sasa ushenzi ushenzi.
Hayupo.
Hayupo. Hayupo eh? Sasa mwambie vizuri. Akirudi akishamfika nyumbani. Asipokuja. Akumwe mpumbavu.
Jamani.
Sasa muona haya matatizo jamani dada.
Wewe ni kweli una mimba?
Ndiyo na mimba.
Na wewe mimba ni ya Sefu?
Ndiyo ni ya Sefu.
Isije kuwa unamsingizia mdogo wangu akaingia kwenye matatizo kwa sababu yako.
Hapana, ni ya Sefu.
Oho. Jamani mtaumizana jamani, nini shida jamani?
Nasema hivi.
Aisha.
Mambo gani?
Eh?
Chini.
Sasa ukifanya hivyo ndio inakuwa suluhu.
Mwambie huyu. Sasa ameingia ndani. Asipotoka kaja nyumbani. Asipotoka kaja nyumbani kesho asubuhi jela.
Na masuala ya jela hayo ni mengine hayo.
Nasema hivi kesho asubuhi nampeleka jela.
Mambo ya jela ndugu yangu ni mengine kabisa.
Wewe ndo mambo ya pumbavu.
Jamani, sasa ngoja nikwambie kwanza. Haya ni mambo ya kukaa tukaongea mimba imeshaingia tayari baba.
Umwambie aje. Sitaki kuongea ujinga, sitaki.
Kama ni mimba ndio tayari imeshaingia.
Sitaki kuzungumza ujinga.
Kwa hiyo hamna haja ya kufanya unayoyafanya. Tukae, tuongee, tujue tunafanyaje.
Nisikilize. Msipokuja hichi kinyumba na kichoma moto.
Masuala ya nyumba yangu kuichoma moto tafadhali baba.
Nasema hichi kinyumba na kichoma moto mimi. Sitaki ujinga ujinga kabisa.
Mimi sijakuwekea mimba mdogo wako. Hii nyumba hajaijenga Sefu hii. Hii nyumba nimehangaika nayo mimi. Kwa hiyo masuala ya nyumba yangu mimi sitaki.
Nasema pumbavu mimi sitaki kabisa kusikia. Lazima nikichome moto.
Halafu swala la mimba mdogo wako, sikiza nikwambie, hiyo mimba ndio ilishaingia tayari. Kwa hiyo swala la kukaa tukaongea yakaisha.
Sitaki kusikia pumbavu mimi bwana.
Kunichomea nyumba wala kumpeleka jela haisaidii kitu. Nyumba yangu hii ukiichoma moto, tutaelewana vibaya. Najua una jeuri unaoitegemea, lakini sio kwenye nyumba yangu hii.
Wewe na kichoma moto nishakwambia na unifanye chochote kile.
Wewe choma moto.
Sitaki pumbavu mimi.
Tu moto nyumba yangu ndio utajua. Na mimi sitaki nisikie hilo swala la nyumba na wala sitaki kusikia masuala ya jela.
Ah, nitaona mnaweza kushindana mimi nitaona.
Nyumba mimba kampa Sefu. Nyumba yangu imehusiana nini? Tena tafadhali baba. Haya ni masuala ya kukaa tuzungumzie yaishe. He. He. Sefu. Sefu ananitafuta nini? Hivi Sefu. Sefu kaja kunifariji, kaja kuniletea matatizo. We Sefu wewe. Nini hiki umefanya? Umefanya nini Sefu? Eh? Hiki ndo kimekuleta Sefu?
Hapana.
Eh, ila ni nini?
Lakini dada, mara moja tu.
Mara moja, kwa hiyo ulitegemea mara 200 ndio mimba inaingia, si ndio? Hivi Sefu, haukuona watu ambao hawasomi huko mitaani? Mpaka uende ukachukua mwanafunzi? Hivi unajua wewe kosti yake? Eh? Halafu maukoo mengine yote ukuyaona, ukaona wewe huko, si ndio? Huo ukoo ndio uliuona. Hivi unamjua vizuri huyo mtu wewe? Unamjua vizuri na kuuliza?
Hapana.
Sasa atakachokufanya shauri yako utajijua mwenyewe.
Kumbe wewe mpumbavu.
Hebu ona sasa. Oh, Sefu, Sefu, Sefu. We. Jamani mtaumizana, jamani mtaumizana.
Wewe sinaingia ndani. Nasema hivi, akitoka lazima nimshenyente mpumbavu. Lazima nimshenyente mpumbavu kabisa.
Haina maana ndugu yangu, hiyo haina maana. Tukae tuyaongee tuyamalize.
Kwangu mimi haina maana. Yaani unajua namsomesha kwa kiasi gani mimi mdogo wangu?
Eh?
Unajua namsomesha kwa kiasi gani mimi?
Najua na una machungu sana, lakini imeshaingia hiyo mimba. Tukae tuongee tumalize.
Namshenyenta huyu. Huyu lazima nimshenyente mbwa huyu.
Haisaidii.
Shauri yake.
Eh?
Na nishawatangaza hichi kibanda asipokuja leo tukazungumza hili swala. Choma moto.
Ah, masuala kunichomea mimba yangu sitaki kusikia.
Nachoma moto. Nachoma moto, sitaki kusikia pumbavu.
Masuala kunichomea nyumba yangu moto baba, tafadhali. Hii nyumba sio ya Yosef. Hii nyumba nimehangaika nayo mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo masuala kunichomea nyumba yangu baba sitaki. Na masuala ya kumpeleka jela ni mdogo wangu huyu.
Pumbavu, pumbavu. Naichoma moto.
Hivi unajua hapa ndo tunakosana. Nyumba yangu inahusika nini kwenye mimba zenu?
Unasemaje wewe? Sasa mwambie asije huyu.
Nyumba yangu inahusika nini kwenye mimba zenu?
Ah. Asije aone.
Eh?
Nachoma moto kijuu kibanda chenu hicho. Mapumbavu mimi sitaki kusikia ujinga.
Hiyo haisaidii kitu ndugu yangu. Kama ni mimba ndio ilishaingia tayari. Kwa hiyo cha msingi tukae tuongee. Anaenda kuchokoza liukoo ambalo haliwezekani kabisa. Hivi watu wengine sijui hawana akili. Sasa kaka, kutokana na maamuzi uliyoyaamua ya kumpeleka mdogo wangu jela, tumekuja kuomba msamaha. Tunaomba utusamee sana. Jela miaka 30. Jamani, mdogo wangu si hata toka amezeeka jamani. Hem, nakuomba ndugu yangu. Halafu kumbuka sisi tuko wawili tu. Ndio namtegemea huyu mimi. Haya ni makosa yameshafanyika, yameshatokea. Maji yakimwagika siku zote hayazoleki. Cha msingi tuangalie tu namna ya kutengeneza. Na kuomba utusamee sana.
Mmekuja kusamehewa?
Ndio.
Kwa upumbavu ambao umefanya mmetaka kusamehewa? Umekuja kuomba msamaha usamehewe?
Ndio kaka, nisamee.
Pumbavu zako wewe. Unaniharibia mdogo wangu afu unaniambia unataka kusamehewa?
Tunaomba.
Afu wewe kijana wewe. Nitakudanadana sasa hivi. Nitakudanadana muda huu.
Hamna haja ya kufikia huko. Maji yakishamwagika hayazoleki.
Ni upumbavu kabisa, ni upumbavu. Hamwezi kuniambia kwamba mmekuja kuomba msamaha maana yake nini? Hivi mnajua nimetumia gharama ngapi kumsomesha huyu?
Tunajua na ndio maana tumetambua makosa yetu. Hamna haja ya kupandisha jazba. Kama ni mhalifu yuko hapa. Eh? Na mimi nimekuja kwa niaba yake pia.
Nisikilizeni niwaambie. Wewe unatakiwa umuoe. Tena kwa gharama ambayo nitaitaka mimi. Kwa mali ambayo nitaipanga mimi bila kupingwa. Sawa sawa. Mali ambayo nitaipanga mimi. Sawa sawa.
Sawa, kwenye swala la kumuoa hilo tunakubaliana nalo kabisa.
Na mwezi huu huu. Milioni hizi. Milioni hii.
We kaka.
Hebu jaribu kuwa na huruma basi hata kidogo. Milioni 5 sisi tunatoa wapi milioni 5 jamani?
Unataka kuhurumiwa?
Eh?
Unataka unahurumia?
Sisi tumekubaliana na uamuzi wako wa kumuoa, hatujakataa kabisa. Tutamuoa, atamuoa kabisa mdogo wangu. Lakini tunaomba basi utupe muda kidogo, tuongeze siku kidogo. Eh? Hapo umeongelea swala la hela ndugu yangu, hela. Hatuna kwa sasa hela ya kutosha kumpa mahali mdogo wako. Tuvumilie, tuongeze siku kidogo, tutafute hiyo hela, tutaleta, atamchukua. Atamuoa ndugu yangu, naomba ndugu yangu.
Hebu mke wangu kanichukulia simu nimpigie polisi ili wamchukue, halafu hizo siku zingine endelee kusubiria akiwa ndani mpaka mtakapopata hiyo pesa.
Hapana. Huko unakofika mbali jamani, kwani tunafika huko kote?
Hapana kaka.
Polisi tena. Polisi tena ndugu yangu. Kulikuwa kuna haja gani sasa ya kuja hapa? Eh? Mimi sitaki hayo mambo ya polisi jamani, sitaki. Eh? Kumbuka yani sisi mbona tumetengeneza udugu kwa muda. Eh? Naomba basi kwa heshima yangu mimi. Najua huyu mdogo wangu kakukosea sana. Najua. Lakini basi angalau kwa heshima yangu mimi nakuomba ndugu yangu. Basi hata angalau
Unajua kama nasoma huyu? Sheria ya mwanafunzi si unajua?
Najua.
Ya inazungumza nyinyi mnaona kama mimi nazungumza upumbavu, si ndio?
Lakini mume wangu, mpaka huyu dada akafika hapa, lengo lake ni kutaka amani tu baba yangu. Sasa mbona kama mwenzangu unataka uendelee na shari, kitu ambacho
Hebu kaa kimya. Pumbavu nini? Nitakukanda wewe. Wewe mwanamke wa aina gani wewe?
Tunaomba basi uwe na huruma hata kidogo. Yaani kweli milioni 5. Milioni 5 wewe mwenyewe hali unaijua, hali ni ngumu ndugu yangu.
Aise, ninachokiona nyinyi mnataka niwachakaze mtoke hapa, nimewachakaza viboko, niwapeleke kituo cha polisi nikiwa nimewachakaza viboko.
Sasa hayo yote ya nini jamani, ya kupigana mafimbo manini? Ya nini hayo ndugu yangu? Punguza kwanza tempa.
Nimesema mali inatoka haitoki.
Inatoka, mali inatoka jamani, inatoka. Tutatoa sisi mahali.
mume wangu, huyu kijana tayari ameshakiri kosa lake na dada yake amekubali kila kitu. Kwa nini usiwapatie huo muda ili hili jambo liishe tu kwa amani?
Basi sisi acha tuende.
Ondokeni.
Sisi tunaenda jamani.
Milioni 5.
Aya, karibu tena dada.
Mwezi huu.
Haya.
Sasa kusikia ujinga ujinga bwana.
Lakini mume wangu,
Lakini nitakukandamiza na wewe.
hivi kweli milioni 5 jamani?
5 baba ndio nimesema.
Ah, sasa mume wangu mbona kukuwakomoa?
Mwe final.
Alafu mimi kaniletea maji ya kunywa. Unakosea mume wangu.
Wewe. Hivi wewe una akili za aina gani kwanza? Umeshindwa kwenda kuniletea simu haraka haraka nikawapigia polisi.
Kuna muda inabidi ujali sana utu kuliko hata.
Hebu kaa kimya mpumbavu wewe. Aha, ina maana wewe unanipangia sasa hivi. Si ndio? Mimi nazungumza na wewe unazungumza. Mtoke mbele macho yangu. Nitakubonda kitu pumbavu ni.
Yaani unaniangalia tu hata kunitoa.
Hi! Wewe tena na mabegi. Leo nasafiri.
Nisafiri niende wapi? Mimi nimeshafika, nimekuja kwako.
Ishi. Hivi wewe kweli mjinga? Ha. Unakuja kwa nani wewe?
Nimekuja kwako tuje tuishi pamoja. Hii mimba hii tuilee yote.
Yaani wewe umekuja uishi na mimi?
Eh.
Hivi kweli wewe mjinga? Yaani wewe una hadhi ya kuishi na mimi wewe? Sikiliza nikwambie. Sawa? Hiyo mimba sio yangu. Unakumbuka kile kipindi nilikuwa nakufuata mara kwa mara? Nilikuwa nafukuzwa sana na yule jamaa. Yaani nilikuwa nafukuzwa sana sana. Unanielewa? Sasa hiyo mimba mpelekee huyo jamaa na sio mimi. Sawa? Sitaki unijazie watu hapa. Unaweza kuondoka.
Unataka niondoke? Mimi siondoki, nimefika. Nimekuletea mimba yako tuje tuilee, mimi siwezi kuilea peke yangu. Sikiza nikwambie mpenzi wangu, ni mimba yako.
Koma kabisa kuniita mpenzi. Vipi wewe mpenzi mpenzi, unajua maana ya mpenzi wewe? Unaweza kuwa na mpenzi kama mimi? Jielewe wewe. Vipi? Unataka kunitia nuksi asubuhi asubuhi.
Yaani wakati ule tukiwa tunakula raha, ulisema tutasaidiana kwenye shida na raha. Kwenye raha tumesaidiana, kwenye shida mwenzangu unanikataa. Sasa sikiliza, unaikataa hii mimba yako? Si unaikataa?
Ninachoongea ukielewi.
Sasa sikiliza nikwambie. Hii siku ya leo hii utakuja kuikumbuka tena huku ukilia. Utanifuata na kuniomba msamaha huku ukilia na kusaga meno. Si umeamua kuikataa hii mimba? Sawa, naondoka.
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi sio kwamba nilikuwa nakupenda, nikwambie kabisa live, sawa? Nilikuwa natuliza mambo yangu tu. Nilikuwa na upili wangu, nilikuwa namalizia kwako, sawa? Na sio kwamba wewe nakupenda. Nakupenda, una hadhi ya kupendwa na mimi wewe. Wewe vipi wewe? Jikatae basi.
Kumbe si unanifukuza? Sawa, naenda. Ila hii mimba hii utaijutia maisha yako. Na hii siku ya leo utakuja kuikumbuka tena huku ukilia.
Wewe huwezi kunitisha wewe. Huwezi kunitisha wewe. Mimi